إلهي أنت المنتقم الشديد وأنت الفعال لما تريد، فإليك ينصر المتكلم ولك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, ya Rabbi as'aluka an yaqdi lana hajatina wa tarfa lana darajatina washfa'na min kulli amradina fil jasadi wa ala kulli maqanina. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله سيد الانبياء والمرسلين وامام المتقين النبي الاعظم الذي رفع الله الى السماوات العلى. يا رسول الله يا حبيب الله، انت صاحب المقامة فجد بأمان منك يا رسول الله. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, wale mlio subscribe na wale ambao baada ya kuona klipu hizi na klipu zetu mbalimbali mtasubscribe vile vile, ili mradi kupata muongozo katika yale ambayo tunayoyaeleza katika dunia kwa ujumla na katika miji mbalimbali na katika nchi mbalimbali, ili mradi wewe upate faida, faida ambayo itakusaidia kule uliko au maeneo ambayo uliko, ukaweza kujitatua matatizo yako kwa mitihani ambayo unayo, aidha kwa njia ya kututafuta katika namba za simu au kutuuliza au kutaka tukupe maelezo au tukakupa njia, ili mradi uondokane na mitihani ambayo unayo, mitihani ya kishetani, mitihani ya kihasad, mitihani ya kijini, mitihani ya kurushiwa vitu vya kichawi, mitihani ya kuamba upati kazi, mitihani kwamba ndoa hazidumu. Ina maana mitihani ni mingi sana, lakini ukifuatilia chaneli yetu basi utapata Al-Furqana, uchambuzi mkubwa kupitia katika darsa zangu hizi na elimu ambayo tunaitoa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunakwenda kuzungumza jambo kubwa sana. Nataka nizungumze jini ambaye jini huyu anasumbua sana, kwa sababu ni jini ambaye anatumiwa na wachawi. Yaani ukimwona mchawi amekuja kwako katika nyumba, amekuja kwako katika maisha yako kwa ujumla, amekuja kwako katika familia yako, katika biashara yako, katika uhai wako wa maisha, basi ujue hawezi akakuingia hivi hivi, lazima pawe pana mawasiliano baina ya jini huyu aweze kuingia katika maisha yako. Hapa namzungumzia jini wa Rubamba. Nikisema jini wa Rubamba kule kwetu Zanzibar tunamfahamu sana tena sana, na Rubamba imetokana na jina ambalo huyu jini amepewa kwa sababu ni ahalamil mutafarriqa. Huyu jini anakuwa ana rangi tofauti katika mwili wa mtu anapomwingia. Rubamba anapenda vitu vyeusi, Rubamba anapenda vitu vyekundu, Rubamba anapenda vitu vyeupe, Rubamba anapenda vitu vya rangi ya kama hii kanzu nilovaa mimi. Ina maana tunamwita alwanul muhtalifa, ni jini ambaye anatumiwa katika njia zote za uchawi na alama zote za uchawi anazo. Lakini Rubamba tarqidul aswadi, mara nyingi sana anayoipendelea zaidi basi ni nguo nyeusi. Nikisema nguo nyeusi, nguo nyeusi Rubamba ndo anaipenda zaidi kwa sababu ni jini katika majini wa kichawi. Kwa hiyo aljinni almuwakkilu ila sahar ni katika mashetani ambao ni mawakili wa wachawi. Yani mtu anayetaka kurogwa, anayetaka kutolewa kafara jiningi, anayefanyiwa mitihani mbalimbali ili afanye uadui katika ndoa, katika maisha, basi mchawi anamtumia Rubamba. Kwa hiyo Rubamba ni jina maarufu sana kwa kule kwetu Zanzibar, Pemba, Unguja, Pwani Pwani, anafahamika jini wa Rubamba na ikidi zake na vituko vyake. Lakini je, utajuaje kama wewe una jini wa Rubamba? Utajuaje kama wewe umeathirika katika mashetani hili? Na utajikinga vipi ili kumlilia Allah ili mradi jini hili liweze likakutoka kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Qur'ani kuhusu dua na tiba ambazo leo nitakueleza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza mtu ajue ghaliban ma yuhaddathu hunaka intifaqa baina as-sa'ir wash-shaytani Ala an yaquma al-awwal bifi'li ba'd al-umur ash-shirkiyya. Lakini lazima mtu ajue kwamba haya maswala ya kutuma majini, haya maswala ya kuwatengeneza mfano majini, kundi fulani la majini labda likaundwa labda kwa sababu ya uchawi, kundi fulani likaundwa kwa sababu ya kufanya mapenzi, kundi fulani labda likaundwa kwa sababu ya kutoa kwa watu kafara. Haya ni maswala ambayo wanayofanya wachawi wanaokusanyika katika zile mamlaka za kichawi. Hapa nikisema mamlaka za kichawi na kusudia yale mamlaka maovu ambayo tunatakiwa tuyapinge sote katika dunia. Mamlaka ya kishetani, mamlaka ya giningi, mamlaka ya watu kukusanyika wakafanya mabalaa, wakamkufuru Allah, wakafanya vitendo vibaya. Kwa hiyo an yaquma sa'ir washayatin, kwa sababu hawa mabwana wanatumia mashetani, an yakuma al-af'al bi ba'd umuri shirqiyya, kwa sababu ya kufanya yale mambo ya kishirikina. Kwa mfano huyu jini Rubamba, jini Rubamba ana asili kwamba huyu ni mtu wa kutengenezwa, na nikisema kutengenezwa huwa anatengenezwa katika njia ambazo anaundwa. Ina maana kuna vitu ambavyo vinapatikana pale kama kuchinjia, kwa sababu Rubamba lazima ukimtengeneza lazima uchinje. Ina maana kuna kafara ambayo wanachinja, hawamchinjii Allah, wanachinja min ghairi la, kuchinjia kinyama au kuchinjia mnyama halafu kamchinjia jini, basi ni mambo ya haram, lakini wanafanya vile. Kwa hiyo Rubamba anatengenezwa kwa mazingira yale ya kutengeneza mazingira ya kishirki ambayo wanajua wao washirikina, au baadhi amali al-kufri sarihi, au wanafanya vitu vya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi kumuunda huyu jini au ili mradi kutengeneza mfumo fulani ambao jini huyu Rubamba ataweza kufanya kazi katika hali ya kuamrishwa aende akamtie uchawi mtu, aende akamharibu mtu, aende akamwangushe mtu, aende nchi yoyote ambayo duniani we upo, basi Rubamba linaweza likafika. Ni jini ambalo saraa lahu talqidi wa taqumu lahu alazmi, ni shetani ambalo likiamrishwa lende katika masafa marefu zaidi, basi linaweza kufika hata eneo ambalo huwezi kufika katika hali ya kawaida, isipokuwa labda yule aliyepata kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu anaweza asipate gharka za huyu jini wa kirubamba. Khufyatun au jahara, Rubamba anaweza akatumwa kwa kificho au akatumwa wazi. Na ndio maana majini wa Rubamba anapopanda katika mwili huwa anapenda sana ngoma. Yani ismi ya jini Rubamba ni jini wa ngoma. Wanasema kwamba anapigwa ngoma ya mchanja, anapigwa ngoma ya udimbi, anapigwa ngoma ya sijui wanaita ngoma ya pungwa. Yani ni ngoma ambazo washirikina wameziunda kwa sababu ya kumfanikisha ujini ili aweze kufanya kazi zake za kichawi chawi. Na ndio maana mara nyingi sana mtu mwenye shetani wa Rubamba atakuwa anatamani sana aweze kupungwa ili akabidhiwe uganga. Sio kukabidhiwa uganga, bali ni mambo ambayo ya kishirikina yanakuja katika mwili. Mtu ambaye mwenye jini huyu, jambo la kwanza atakuwa usiku anaota yupo katika uganga, atakuwa akiota usiku anafanya anatibu mtu, anatibu watu kwa kusanya, anatibu watu. Atakuwa anaota usiku kwamba anakabidhiwa mikoba ya kishirikina. Atakuwa usiku anaota yupo katika makaburi. Atakuwa usiku anaota kakaa katika mikusanyiko wa watu, alafu yeye ndo mkuu, liwali mkuu wa lile eneo ni yeye, anapewa nyadhifa fulani. Lakini jambo la sita vile vile atakuwa usiku akiota amevaa maguo meusi. Yani maguo meusi yale ni maguo anayapenda zaidi huyu Rubamba ambaye atakuwa anayafanya. Kwa hiyo khufyatun au jahara, vitu vya wazi hivyo au vitu vya kujificha kama hivyo vya kuota katika hali hiyo. Wa antakuma bi khidmati sa'ir, huyu Rubamba automatic kwamba anatakiwa ahudumie wachawi. Yani mtu ambaye anatumia jini huyu wa Rubamba au mwenye kuwa ametupiwa jini wa Rubamba, basi ujue katika maradhi yake, katika kuumwa kwake, katika kwamba halali usingizini, katika kwamba hapati ujauzito, hapati mimba, basi kuna shetani wa kirubamba ambaye ametumwa ili aingie katika mwili, na huyu ametumwa na mchawi ili ampe hidma. Hidma maana yake kwamba amhudumie, kwamba analolifanya basi aweze kuliharibu katika hali ya kawaida. Au taskhiri man yuhadda masair, au ampekue pekue. Na ndio maana mara nyingi sana mtu ambaye ana jini wa Rubamba anakuwa mwili wake unajiachia katika kila mahala, katika mambo ya riziki, jalbi al-arzaqi anatolewa katika sayaratu sab'atul kawakib, wanaita washirikina, wanamfunga yule katika nyota 12. Yani subhanallah, Mwenyezi Mungu ameziumba nyota zifanye kazi maalum, lakini jini wa Rubamba Anaweza akakufunga mwili wako kutumia nyota 12 ambazo wao wanaamini kwamba nyota ati zinaweza kukunufaisha na kukudhuru. Kwa hiyo wanatumia jini huyu ili akakuharibie. Na tukasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa aghtadna lahum adhaba. Mungu amesema ameipamba dunia kwa nyota mbalimbali, na maana zile nyota ambazo Mungu amezipamba wao washirikina wanaweza wakatumia elimu za nyota za kufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakamtumia huyu jini aje katika mwili wako akuharibie, akupangulie mfumo mzima wa maisha yako, akuharibie unachokipata kisionekane, akuharibie katika hali ambayo unatafuta, basi usiweze kupata lile jambo ambalo umelitarajia. Kwa sababu jini wa rubamba kazi yake ni kuharibu kama al-arzaki, riksi, lakini vile vile kwamba vitisho ndani ya ndoto vinakuwa vingi sana, au khufyatun au jahra, au alama za wazi kwamba unakuwa ni mtu ambaye umefunikwa gubigubi la kiza. Yani katika maisha yako wewe una kiza ambacho kiza kile hata kama umesoma, hata kama labda una PhD, una master, hata kama labda una biashara, hata kama wewe tajiri, hata kama ulisafiri labda umeenda katika manchi mbalimbali unatafuta maisha, lakini unapolala usiku unaota mara uko unaganga watu, unaota mara labda uko ugangani, unaota labda uko nyumbani sana, unaota labda uko kwenye mizimu, unaota labda upo katika maporomoko mbalimbali. Kwa hiyo hapa yuhaddimu sa'ir bitaskhiri, kwamba yule jini anatakiwa atumie ile mbinu yake ya kukuharibia wewe katika hali ya maisha. Lianna intifaqa ghaliban ma yuhaddasa baina sair wa shaitani, kwa sababu yale mawasiliano ambayo anayopewa jini wa rubamba katika ule uchawi ambao anakuingiza inakuwa aina gani? Anasema min ru'ama'il qabail min aljinni, kwa sababu jini wa rubamba ni kabila kubwa katika makabila wa mashetani ambao wanawaingia wanadamu. Mtu anaweza akaingiwa na jini mahaba, anafahamika kwamba jini mahaba ukiingiwa labda utakuwa uzai, labda mimba ishiki, labda nguvu za kiume, labda jini subiani atakuwa la kuotesha labda ndoto labda za kuruka, ndoto za kupaa labda makaburini, labda utakuwa unahisi labda mwili unakusisimka, huyo jini rubamba. Lakini qabail min arruamai qabail jinni, lakini huyu jini wa rubamba kabila lake ni fayakumu hadhihi dhahama bi asdarihi, ni shetani ambaye anakuwa ni amekamilika katika idara zote, idara za mahaba anakufata. Unaweza ukaona una jini rubamba lakini ukawa unaingiliwa usiku. Unaweza ukaona jini rubamba ukawa unaona wachawi. Unaweza ukaona jini rubamba lakini ukawa unakula nyama za watu usiku. Unaweza ukaona una jini wa rubamba lakini kwa usiku unatembea na wachawi. Na mara nyingi sana hapo ndo panapotakiwa sana kwamba unatembea na wachawi. Yani mtu ambaye anaona anatembea tembea sana na wachawi, basi huyu anakuwa isdari ya amri ila saqiyatu wasufahau, kwamba huyu shetani amemwingia katika mitihani ambayo anaweza kumfanyia. Fa inna yuhadhamu hadha as-sihri, kwa sababu yule mchawi ambaye anamfanyia anamtengeneza huyu jini wa rubamba, jini wa yuti'u fi tanfidu awamirihi, anatakiwa aitii amri yoyote ile ambayo inatoka kwa yule mchawi. Mathalan, kwa mfano, labda mimi nimemtengeneza jini wa rubamba, jini wa kichawi, lakini nimekutupia wewe labda uko Marekani, nimekutupia wewe labda uko Omani, nimekutupia wewe labda uko Egypti, nimekutupia wewe labda uko katika nchi yote duniani, lakini kwa vile mimi nataka jambo fulani wewe usifanikiwe, kwa hiyo tanfidu min awamiri al-akhbari bi umuri. Kwa hiyo namwambia yule shetani kwamba wewe nakutuma na kutengeneza wewe rubamba wa kichawi, nenda katika mji fulani, nenda kamtie maradhi, nenda kamtie balaa, nenda kamtie sihiri, tena uhakikishe unammaliza kwa kadri ninavyotaka mimi. Kwa hiyo kuna buhuri ambazo sitaki nizitaje, wanatumia buhuri 17, wanatumia kazbara, wanatumia sandarusi, wanatumia jauzi, wanatumia manai, wanatumia sarai. Haya ni mabuhuri ambayo anaweza kuyafanya mchawi ili wewe upate madhara. Sisi tumeangalia elimu hizi tukaona kwamba ipo njia sahihi ya kuweza kumharibu jini marubamba pasina kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasina kuchinja magombe ukafanya shirki, pasina na kufanya vitu vya ajabu, sababu watu wengi ambao wanasulubiwa na rubamba mwisho wanaishia katika ngoma. Anakwenda kupungwa rubamba, anakabidhiwa vitu, anakabidhiwa uganga, anakabidhiwa mpaka pembe ya kuweza kumurika. Yani rubamba anatumia pembe ya kumurika. Maka leo tutataja ya mambo ili mradi watu watoke katika mambo haya warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua ambazo hizi zitaweza kuwasaidia kuondokana na hii mitihani ambayo tunayo. Sababu mitihani ni mingi mikubwa, lakini wallahi alazim huyu jini ndo amekamata vichwa vingi kule kwetu Zanzibar, ndo balaa kabisa. Wakube Pemba na maeneo ya pwani na watu mbalimbali ambao wamesafiri katika miji mbalimbali wanasumbuliwa mpaka leo, wanaota ugangani, wanaota makaburini, wanaota labda wanafanya katika hali ya ajabu.
Kwa hiyo ni moja katika amri ambazo kumbe wanazoambiwa wale mashetani wawapelekee. Kwa hiyo amri ikitoka Afrika, amri ikitoka Ulaya, amri ikitoka Yemen, amri ikitoka sehemu yote, na mchawi akitoa amri ile ili wewe kudhuru, basi katika mji wowote yanaweza kukupata madhara, lakini tujue kwamba wama hum bidarina minhum min ahadin illa biidhnillah, hawawezi wachawi wakakuroga wewe isipokuwa wapate amri kwa Allah. Lakini amri kwa Allah itapatikanaje vipi ikiwa wewe mwenyewe huko tayari kumuomba Allah? Ili Allah kunusuru lazima umuombe. Na utamuombaje wewe mwenyewe unapata madhara, lakini hutafuti njia sahihi za kujitibu, unakwenda kwa waganga, unakwenda katika shirki vile vile. Kwa hiyo unakwenda kujitibu, na ndio maana watu wengi ambao wamesulubiwa na shetani hilo wanakwenda kama hivyo kupiga ngoma, wanakwenda kukabidhiwa mkoba, wanakwenda kufanya vitu, kumbe hawajui kwamba si kukabidhiwa mkoba, ni kupewa uchawi. Yaani rubamba ni jini wa uchawi. Ukikabidhiwa, ukipewa na pete zake, ina maana wewe umepewa uchawi, ili uchawi ule uwe nao, uwe mganga, ufanye uganga wa mashetani, utibu, upige ngoma pale, watu wakeshe siku nzima, wafanye ngoma pale, waganga mbalimbali wanakusanyika. Mimi nishashuhudia sana mambo haya. Wanakusanyika waganga mbalimbali, wanakaa sehemu moja ile, ili mradi wanasema wanampunga jini wa rubamba, na rubamba hilo linakuja, linapandisha, linapewa uganga. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hali hii, sababu ni mtihani mkubwa ambao si wa kawaida. Fayakumu sa'il bitaskhiri hadha aljinni li'amali allati yuriduha. Kwa hiyo shetani ndiye anaambiwa na yule mchawi kwamba kwa mambo ambayo anayotaka akuharibie katika hali ya maisha. Fa in asahu aljinni taqarraba as-sa'ir ila za'ami alqabila, yule jini atakapoasi. Ndio kuna mashetani wengine wanakwenda kupiga familia, alafu mwisho ukifanya dua ikiwa kali, yule jini anaweza akamrudia bwana wake, bwana we, familia ile umenituma nikaigharibu, lakini familia ile bwana sasa hivi wanafanya dua, familia ile washapata mtu ambaye ni yakini anawaombea dua kweli kweli, kwa bwana mimi shekhe, mimi bwana bwana mimi naacha ile familia. Kwa hiyo jini anakwenda kutoa habari kwa yule aliyemtuma kwamba ile familia mimi naweza kuiacha, lakini ataiachaje? Mchawi anatoa hapo tahmilu fi tibatin ta'dhimi hadha dhami wal isti'ana. Kwa hiyo yule mchawi anamwamrisha yule rubamba kwamba asikubali kuiacha familia ile, aikamate hivyo hivyo. Anamwahidi vitu vingi. Kwa hiyo hawa mashetani ni watu wa kuahidiwa. Kwa hiyo rubamba akiahidiwa, bana wewe nitakupigia ngoma tena, labda nitakuchinjia tena, ili mradi mimi hawa watu tu sitaki niwaone tu, ni hasad. Yaani ni husda, tunahusudiana sisi binadamu, tunapeana hasadi hasadi bila hata matatizo. Yani mtu anaamua kumfanyia mtu ubaya bila hata ya kujua, labda hakuna lolote, tunafanyiana husda, na wakati husda ni mbaya, hatutakiwi kufanyiana husda katika mambo kama haya. Kwa hiyo naamini watu wengi sana wamesulubiwa na jini hili, watu wengi wanateswa na jini huyu, watu wengi wamehangaika katika maisha yao, washatoa mamilioni kumtibu jini huyu. Na kuomba ndugu yangu, hebu fika Jumapili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa kituoni kwetu tutasoma dua maalum ya majini aina tano, ambao katika majini aina tano tutamsoma dua ya kumtoa rubamba, tutasoma dua ya kumtoa jini mahaba, tutasoma dua ya kumtoa jini wanamuita ubadi ulkubur, jini wa makaburini. Tutasoma dua ya kumtoa jini ambaye al-isti'ana bil kufri, anayetumwa kuja kwako kukuharibia. Tutasoma na dua ya jalbil arzaqi wa taskhiru najmi, dua ya kubatilisha mtu ambaye kafungwa katika uchawi wa nyota. Kwa hiyo hizi ni dua tano ambazo tutazisoma siku ya Jumapili hapa Vikindu. Utapanda gari, utashuka Vikindu mwisho. Ukishuka Vikindu mwisho utasema na kwenda kwa Sheikh Salum Damba, nipelekeni katika dua, basi utapelekwa dua za aina tano. Lakini kwa wewe ambaye uko katika Ulaya, uko Marekani, uko Asia, uko nchi za Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, uko Kenya, uko maeneo mbalimbali, basi kwa uwezo wa Allah wewe tunaweza tukakufanyia dua yako peke yako. Wewe utatafuta, utatuelezea, tutakufanyia dua yako peke yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu tunajua uko mbali. Utatumia jina letu, utakwambia Sheikh, mimi nimeona matatizo hayo, mimi ninayo, na hilo jini rubamba linanifuata usiku, utakuja kuona dalili zake jini wa rubamba. Kwa hiyo ningeomba inshallah wewe kwamba yule ambaye atakuwa labda anahisi kwamba dalili hizi anazo na hili jini lipo linamsumbua, basi wallahi alazim anitafute kwa njia ya WhatsApp au kunipigia simu, au kama anaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, basi katika wilaya Temeke, wilaya ya Ilala, wilaya ya sehemu mbalimbali, basi yeye anatakiwa kufika asubuhi siku ya Jumapili aje ashuhudie dua kubwa ambayo tutakuja kuifanya katika Kama alivyoeleza majini hao watano ambao kwa uwezo wa Allah. Leo namzungumzia Rubamba tu, leo nadili na huyu Rubamba tu biidhnillahi tabaraka taala. Walidhalika najli alaqat baina sa'i wa jinni almusakhkhara bil hadmi, kwa sababu huyu shetani kama tulivyosema kwamba anakuwa anafanya vile kuhudumishwa na yule jini, ma yuaddi sa'ir fi ahlihi. Lakini mchawi anachokitaka kwa Rubamba ni kitu gani? Yani anachokitaka kwako wewe kwa huyu jini ili akudhuru vitu gani? Viangalie vitu hivi, alafu jiangalie, je, unavyo huna? Alafu kama huna na dalili hizi unazo, basi ujue una jini wa Rubamba, unatakiwa ufanyiwe visomo maalum. Jambo la kwanza, fi ahlihi, katika familia yako ataiharibu. Familia ambayo amekaa jini wa Rubamba, watu wote wataumwa na mashetani. Familia ambayo kakaa jini wa Rubamba, watu wote watakuwa na maradhi yanayofanana. Familia ambayo ina jini wa Rubamba, familia itakuwa hawaelewani katika maelewano ya kawaida, ndugu kwa ndugu watachukiana. Familia ambayo ina jini wa Rubamba itakuwa haielewani kabisa, si mtoto, si shangazi, si baba, si mama, wote wanaonana wachawi. Kwa sababu huyu jini wa Rubamba anasema yuafalahu ila al-idami wa takabbarahu al-asra, kwamba anajaribu kutia fitna katika familia ili mbali familia ile ionekane kuna mtu mchawi. Yani anaweza akapanda kichwani yule jini akasema, bwana huu uchawi mimi mjomba yenu anawaroga. Akatoka hapa akamala kwa mtoto, mtoto akasema kweli na mimi vile vile jini mjomba anawaroga. Yani anatafuta mtu mmoja tu jina lile, anapita jini wa Rubamba vichwa 40. Yani vichwa 40 anapita kuleta fitna ambayo fitna mbaya, na tutakiwi sisi kusikiliza fitna ile, kwa sababu tunataka tufanye dua kwa familia kama hii. Inahitaji ifanyiwe maombi ambayo makubwa sana katika dua ambayo nakwenda kuifanya, na wewe ambaye uko mbali utaingia. Lakini wa auladi, na watoto, watoto watakuwa wanaumwa sana, watoto watakuwa wanakatika, kwa sababu jini wa Rubamba hata ukizaa mtoto atakuwa anamuingia, watoto wanakufa katika vifo vya ajabu, watoto wanafeli shule, watoto hawaelewi masomo, watoto usiku wanapenda kuvaa maguo meusi. Yaani ukimwona mtoto wako anapandisha jini anapenda vitu vyeusi, mtoto akipandisha jini kidogo anazimia masaa mawili, aamki masaa mawili mpaka asomee visomo vikali ndo ainuke. Mtoto anadondoka shule, jini wa Rubamba anadondosha watoto shule, mtoto anakuwa haelewi masomo, mtoto anakuwa mkali sana, mtoto haelewi unachomwambia. Au mali, ina maana katika kipato cha mali, jini wa Rubamba anaweza kuzuia mali katika kiasi kikubwa sana. Yani mali inayoingia, mali inayotoka, mali iliyokuwepo katika mwili wako. Kwa mfano, labda una nyumba yako, labda una biashara, basi mali ambayo umeimiliki vile vile anaweza jini wa Rubamba akaigusa ikawa haizidi wala haipungui. Na biashara yako, labda unayo biashara, basi kila siku ukawa unakuwa ni mtu wa chuma ulete, biashara inakuwa haikai, ukipata pesa hujui zimekwenda vipi, biashara haikui katika kukua kwake, biashara inakuwa inazorota sana, inakuja chini sana, unatoka unakwenda China, unakwenda Holland, unakwenda Kenya, unakwenda Uganda, Rwanda, Burundi, Zanzibar, Pemba kutafuta biashara, unakwenda kule unarudi habaan mansura, huna unachokipata. Pesa umepata milioni 10 au milioni 20 leo upewe mkononi hizi, kafanya biashara, basi wallahi alazim ndani ya miezi miwili huna tena. Una magari yako yamekwama, hayatoki, yani hayatoki sababu yule shetani ameyakwamisha pale, mali amezizuia, kwamba anataka eti mambo yake umtimizie. Hakuna cha kumtimizia jini wa Rubamba, nakwambia unielewe. Hakuna wala usifanye kazi ya kumtimizia chochote kile. Iwe kasema mwanao kapandisha kwa mwanao, kapandisha kwa mkeo, kapandisha kwenye familia, wallahi nitafute tukufanyie dua maalum ambayo nitakuja kuionesha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ile itaweza kumuondosha jini huyu na akaondoka biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo auladihi wa mali wa ghairi dhalika, na vitu vingine, kwa mfano kukutia nuksi mbalimbali. Bal ahyanan ma yuwaddu as-sa'i nafsahu wa la yad'u as-sar'i ad-da'im au al-arqam al-a'dham au 'an an-nawm al-jinn yuqbalu at-tiflu fi ar-rahim. Huyu jini wa Rubamba anasema kwamba yaktulu tiflu fi ar-rahim, anapenda sana kuua mtoto tumboni. Wanazungumza wale kina dada ambao washapata ujauzito, lakini wakishakushika ujauzito basi mtoto anakufa tumboni sana. Mimba ya kwanza mtoto amefariki, mimba ya pili mtoto amefariki, mimba ya tatu mtoto amefariki, mimba ya nne mtoto amefariki. Basi hapa yuktalu tiflu fi rahim, kazi yake ni kuua mtoto katika tumbo. Yani ukiona dalili hizo alafu unaota mandoto mabaya, unaota ugangani, basi na mimba imetoka, basi ujue tumboni anapenda sana kutumia hali kama hiyo.
Kwa hiyo wale ambao wanashika ujauzito lakini baada ya miezi mitatu ujauzito unatoka, sababu jini rubamba anakula sana kilichoingia katika tumbo ili mradi usizae. Sababu jini wa rubamba automatic hataki mtoto, na unaweza ukapata mtoto kwa sababu ya Allah, lakini mtoto ule ukawa unamchukia mwenye mtoto wako, yani humpendi mtoto wako kumuona, au ukatamani mtoto wako kumchoma kisu. Subhanallah, hii ni mitihani. Wazazi muangalie vizuri, kuna mambo mnayafanya ambayo ya maajabu kabisa na yanasababishwa na wachawi na watu. Kwa hiyo ukijiona dalili hizi, kabla hujapata madhara, kabla hujapata kumdhuru mwenzako au kumdhuru mtoto wako, basi nakuomba shime shime. Tunahitaji watoto, tunahitaji usalama, tunahitaji amani, na kuomba unitafute ili tuondoshe hii haya matatizo, upate kuishi katika hali ya kawaida. Sababu jini wa rubamba atakuletea madhara mbalimbali kama haya ambayo unayowataja. Tarki raim anaweza kusababisha kama huyu unavyosema uzazi wa adhihi mashhur baina as-sa'ri hata idha ba'dhum tarki as-sa'ri fi raqitu bi abnaihi. Na hii ndio jambo kubwa ambalo la tatu ambalo jini wa rubamba analifanya kwamba anapenda kafi raqbihi albanai, kwamba wale watoto wako waweze kuhangaika, yani wasiwe na mfumo mzuri ya maisha, au wewe mwenyewe uhangaike. Leo umekwenda nchi hii bado hujapata visa, umetoka nchi hii labda bado hujapata makaratasi ya kuishi, umekwenda huko labda bado kuna mitihani unaambiwa bana hujakamilisha sijui kitu gani. Yani anakuletea mizengwe na unaota mandoto mabaya na mitihani. Ina maana kuna mizengwe ambayo inakuja katika hali ya kawaida. Biidhnillah tabaraka wa taala, nikasema kwamba lazima tufanye jambo kubwa ambalo tutakwenda kuondosha shetani huyu. Tufanye dua kubwa na nzito ambayo itakwenda kumdhalilisha huyu shetani na akaiacha familia yako kabaki katika hali ya kawaida. Wadhkur kunta a'la jiji mardhiya. Anasema siku moja shekhe kwamba alikuja binti kutaka kutibiwa. Huyu binti baada ya kuingia katika tiba yake shekhe huyu anasema mraatan sabaa as-sa'r. Kwa hiyo binti yule alipokwenda kwa huyu shekhe maalum kwenda kutibiwa, anasema shekhe maradhan asaba as-sa'ir, huyu binti alipata na maradhi ya kichawi. Falamma qara'at alayhi al-Qur'an, basi anasema shekhe nilipomsomea ile Qur'ani, nataqa al-jinni al-muwakkilu bis-sihri, alikuja jini kichwani akapanda. Na kueleza hivyo ili wewe ujue kwamba nimemzungumzia jini Rubamba kwa sababu niliona na shekhe amemuelezea katika kitabu chake hichi almaarufu, kitabu kipo hapa kinakwambia, nenda kaangalie Dharimul Batar. Ina maana anasema kwamba alipofika pale katika Dharimul Batar anasema vipi? Almuwakkilu bisihri, akapandisha jini yule binti baada ya kumsomea Qur'ani ala lisaniha, katika ulimi wake, wakala akasema ana la astati an akhruja minha, mimi huwezi kunitoa. Yani jini huyo rubamba hilo la kichawi lilikuja katika mwili wa binti likasema mimi siwezi kutoka. Anamwambia sheikh, faqutu, sheikh anasema nikamwambia limadha, kwa nini unasema hivyo? Kala akasema liannani akhsha an yuqattala as-sa'ri, mimi nahofia wasije wachawi wakaniua. Na ndo mara nyingi sana jini wa rubamba mpeleleze, akija katika mwili wako anasemaje? Mimi naogopa kutoka kwa sababu bwana wangu atakasirika. Mimi naogopa kutoka kwa sababu wachawi wataniua, sababu katengenezwa katika mazingira ya kichawi na wewe unateseka. Sheikh akamwambia, fakultu, nikamwambia, Sheikh anasema nikamwambia, idhhab min huna almakan alladhi maqana akhir la ya'rifu sahri, toka basi hapo nenda maeneo mengine ambayo maeneo yale yatakuwa hafiki yule mchawi. Kwa shekhe hapa anamwamrisha. Faqala, akasema aljinni sarasilu khalfi min aljinni man yahdiruni, mimi naitwa salasilu. Nikisema salasilu ni katika majina ya majini wa rubamba. Hapa sana unanielewa vizuri. As-salasilu, jini wa rubamba wa kwanza anaitwa as-salasil, jini wa rubamba wa pili anaitwa mantaril, alafu jini wa tatu yuhatahil. Haya ni katika mashetani ambayo ya kichawi lakini ni marubamba. Sasa hili rubamba anaitwa sarasil. Sheikh akamwambia wewe hata unaitwa Sarasil, unaitwa wewe ni ibilisi tu katika majini ambao wabaya. Faqultu, Sheikh akasema faqultu law aslamtu wa 'allamtu tawabbata bisidqi wa ikhlasi yaqinan bi'uni llahi ta'allamtu ayati min alqur'ani sharra kifarat aljinni wa tuhakkama ilayhi. Sheikh akasema lau mimi kama nitakuamrisha kwa uwezo wa Allah uondoke hapo, nikasoma Qur'ani na ikhlasi niliyokuwa na yakini nayo mimi, basi nakuomba basi uondoke umwachie binti. Basi Sheikh anasema alifanya kisomo kikubwa ambacho kinaitwa kisomo gani? Anasema Al-Qur'ani tafiku sarri kafir jinni wa tahmidu minhum, ni dua maalum ya kuweza kumuondosha yule shetani kwa kutumia tahmidu na yakini. Maana sharti mtu dua hii ya kumuondoa rubamba lazima awe shehe kweli kweli, sio kishehe tu cha kawaida. Wewe una elimu kweli ya kumtoa jini wa rubamba. Sasa jini wa rubamba hata ukimtoa mara 10 anaweza akarudi.
Na ndio maana majini hawa huwa wanaenda wanarudi. Isiwe una nani elimu yako ya kawaida kawaida tu, hapana. Uende deep kabisa na upige bakora ya kweli kweli ili aweze akauacha mwili. Bila hivyo jini huyo aweze akasema nikafanya ile kisomo, baadaye nikamwambia ikhruj, toka, fakultu la astati, akasema siwezi kutoka. Angalia Rubamba huyo alivyokuwa mbaya, siwezi kutoka. Biauni llahi, kwa uwezo wa Allah, an yakra alayka alquran hatta takharraqa. Basi Sheikh asema nikaendelea kusoma mara ya pili Qur'ani mpaka yule shetani akaangamia. Thumma dhuribat darban shadidan fabaqa. Basi nipisha nikasoma kisomo kikali mpaka jini akalia. Na jini wa Rubamba hawezi kujua, kuna dalili zake kama anakuja amejaa katika mwili, sharti mpaka alie. Tena kilio chenyewe kuna vilio vya aina 10 vya jini wa Rubamba. Nitakuja kukufahamisha katika maudhui mengine vilio vya aina 10 wa jini wa Rubamba ni vilio gani, ili mradi yule msomaji ile Qur'ani au mfanyaji ile kazi aweze kujua. Na kama mtu yuko mbali akifanyiwa dua hii, basi katika kile chumba chake ambacho anazomsomea dua, kwa mfano labda mtu yuko Marekani, zije bishara gani ndio kujua kwamba sasa kazi imefanyika. Tunawaambia inshallah biidhnillah tabaraka taala, hili ni shetani baya na ni jini baya. Kwa tunakuomba ewe ambaye utapata wasa kuhudhuria siku ya Jumapili katika kisomo chetu hichi kikubwa, utahudhuria hapa Vikindu mwisho. Panda gari kokote unapotoka katika mji wa Dar es Salaam, shuka Vikindu mwisho, alafu ukishuka Vikindu ulizia kwa Sheikh Salum Damba kwenye dua maarufu. Sasa ukifika Jumapili watu mabodaboda tele. Yaani vijana tumewapa ajira kubwa, na moja katika serikali wasema bana, watu wapeni ajira vijana, na kweli sisi tumewapa ajira vijana, wanapata riziki yao kila Jumapili kwa kuleta watu katika kituo hicho, sababu watu ni wengi wanakuja katika dua hii. Na wewe ambao unaangalia channel hii, basi tunaomba uhudhurie siku ya Jumapili katika dua ya kulitoa jini wa Rubamba. Lakini kwa wewe ambao unatufuatilia huko katika nchi mbalimbali duniani, basi ni nafasi yako kunitafuta, kunitumia message au kunipigia simu tukazungumza, ili mradi tukamtoa jini huyu wa kichawi wa Rubamba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.